Pole sana, maana umepitia maisha magumu sana. Kwa sasa unaishi wapi?
Kiufupi mimi sina makazi maalum. Jua linakokuchwa na mimi ndipo ninakolala hapo hapo.
Pole. Unaonaje tukiishi hapa wote?
Dada samani, mambo?
Poa, vipi?
Safi, nilikuwa namuulizia kwa kaka mmoja anaitwa Samu, alikuwa anakaa humu. Si umemuona? Maana nimeingia humu sijamkuta.
Sam mbona kama muda mrefu sana?
Amehama?
Yeah.
Okay, unaweza kufahamu labda alipohamia?
Nasikia amehamia mitaa ya kati Mwembeni.
Ah, Mwembeni kujue.
Eh.
Sawa, asante dadangu.
Haya, kwa heri.
Wewe, hebu njoo kwanza.
Sasa nini baby? Tumeshafika ndo hapa kwa Mabovu.
Yaani jamii kabisa mimi ninge kwa Mabovu. Nikamzingua bi mkubwa wake, demu wake yule pale, sio unajua mimi shemeji yangu yule pale, usiniletee hizo. Usiniletee za kukopesha kopesha hapa. Michongo usiniletee kabisa. Utakubaki na huo mwili sio?
Sasa nini mpenzi? Yaani hapa huyo mama moto na huyo Mabovu ndo makonki wa kukopa. Ndo maana nikakuchukua mpenzi wangu nikulete na kujua wewe hauna baya. Zama mule ndani kila kitu utakachokuta pita nacho. Kinda ponda kilo mbaya.
Ende kinda ponda kilo mbaya. Omba wachukulia poa yani. Ushakuelekeza ni familia yangu vipi bwana? Mbona kama hivyo? Nikwambia tuende kwa watu wengine, usilete kwa Mabovu familia yangu. Hapo sikia sasa. Hapo utamfuata mwenyewe, sio unajua. Utamwelekeza bwana shemeji na magari. Mfuate kistaarabu huyo hapo. Ni familia. Ukifuata kikalikali mwisho wa siku anashangaa 7,000 yenyewe tukakosa, afu tukaja kuibiwa sisi yani.
Sasa nini hapo baby? Wewe umeniambia nyumbani twende ninapodai. Mimi ninapodai ndo hapa tumefika. Kazame ndani mule unachoshindwa nini sasa?
Kwa wewe mbona unaletea utani kama hivyo wewe? Yule ni blaza yangu ndio maana kakuelekeza hivyo yani, ndio maana kakusimamisha hapa nikuelekeze hivyo. Sio unajua. Ndio kama hivyo ushakuelekeza. Siku nyingine usiniletee hizo yani. Shorompa.
Eh, shorompa.
Shorompa vipi? Sema kashumpa.
Kashumpa.
Eh, za kiaunda hizo hapo kodi mpya au zielewi. 45 32.
Basi sawa, kama wamekataa na mimi nakataa, siendi wenzangu aka.
Hivi sasa.
Tuondoke tu.
Tuondoke.
Tangulia.
Tangulia. Unanitangulizaje mimi mwanaume?
Na msimone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tumokoto. Na msimone yanadanga, yanapata shida, yanapata tabu ili apate tumokoto.
Mama, shikamoo.
Kuwa na upate yako.
Sawa mamangu. Mimi nimetikia wito wako mama. Kama ulivyonipigia simu ukaniambia kwamba endapo nitakapomaliza mambo yangu nije hapa nyumbani. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza kile ambacho umeniitia mama.
Tena nashukuru sana kwa kuitikia wito. Hivi nataka nikuulize kitu. Hivyo nimekuozesha mke, nimekuozesha ngoma. Eh? Ulivyokuja kwao uliambiwa ngoma hii? Yaani wewe unaipiga tu masaa yote unaojisikia. Si ndio maana yake?
Lakini mama, mimi ningeona ni heri ungetumia busara ya kumuuliza mwanao vizuri. Sawa.
Alex, umeamua kunitukana hata mimi? Umeamua kunitukana?
Yaani nikuambie kistaarabu. Mimi nimekuambia uchi hapa? Eh? Hebu niambie kwanza, nimekuambia uchi? Alafu nisikilize nikwambie. Yaani katika vitu vyote Alex vya kuchezea, na kuomba usichezee kizazi changu. Sijui umenielewa? Usichezee kizazi changu kabisa. Usiniletee mitatu yako kama gazeti hapa. Umenifahamu? Yaani mwanangu umempiga, alafu ulitaka nikupokee vipi? Eh? Ulitaka nikupokee na dua hapa? Eh? Hebu niambie kwanza, wakati unakuja ulitaka nimuite na shehe aje hapa akuombee dua. Asalamu alaykum wa alaykum salam, mwanangu umempiga, amina. Aje amina. Ndio ulivyotaka? Nakuuliza ndio ulivyotaka? Kisha hujui kama wewe mwanangu huyu mjamzito?
Mama, mimi nadhani tungemuuliza kuhusu ujauzito ameutoa wapi. Sio unapiga kelele mama yangu. Kitu ambacho ninachokihitaji mama, nahitaji hiyo mimba itoke. Na hatuwezi kuwa na maelewano yoyote hiyo mimba ikiwa haijatoka. Na siwezi kuwa na maelewano kabisa mama. Nahitaji hiyo mimba aliyokuwa nayo itoke mama. Mimi nadhani nimemaliza.
Alex, usinitanie.
Bahati, wewe ni mwanamke wa thamani sana kwangu. Pia Mwenyezi Mungu amekupa baraka nyingi sana sana. Mimi ni nani ambaye nisiyetaka baraka kutoka kwako? Natamani niwe kitu cha kwanza kwako uamkapo unanifikiria mimi. Nakupenda sana.
Ni sawa unachokiongea, lakini mimi nitaamini vipi kama kweli unanipenda?
Bahati, siwezi nikakuahidi vitu vingi sana, lakini na imani muda utazungumza.
Naongea hivi kwa sababu wanaume wengi sasa hivi mmekuwa ni waongo, alafu ni matapeli. Kwa maneno tu mazuri mnayatoa kweli, lakini vitendo ni vigumu.
Unachokiongea ni sahihi, lakini natamani unipe nafasi moja tu nikuonyeshe uaminifu wangu.
Basi sawa, hamna shida. Nitalifikiria hilo, ila kwa sasa hivi na haraka kidogo. Nilikuwa naomba niende.
Kabla hujaondoka basi nilikuwa naomba unipatie namba yako ili tuweze kuwasiliana.
Basi sawa.
Jamani vijana vyangu. Jamani vijana vyangu, jamani vijana nimenunua jana tu Kariakoo jamani. Mungu wangu jamani, sasa mimi nafanyaje? Jamani mzigo wenyewe ndo kwanza mpya. Mungu wangu jamani vijana vyangu kaka kwa basi na huruma hata kidogo. Sasa mimi nafanyaje? Ni nyinyi tu hujanilipa, mimi nina gundu gani lakini jamani.
Mimi nimeshakwambia, sema nashindwa kunielewa.
Kwa hiyo sikiliza sasa, nisikilize basi ndugu.
Hebu acha basi.
Hebu nisikilize basi Mabovu. Mabovu rudi bwana. Usifanye hivyo. Rudi bwana.
Nisikilize, nishakukadiria.
Sawa, na nishakwambia soma la moja, soma la mbili, au sio? Usinifananishe mimi na wanawake. Wewe unadiki kunionyesha mimi dharau, yani kwamba kutokana kwa mazingira unakinda kinda unaponda mazingira yote, unaniletea mimi njoo ambazo unazoelewa wewe. Nisikilize. Sasa unajua mimi sio mfuga maziwa kama wewe ujue. Afu mwenyewe nina harakati zangu na mitikasi yangu na mitikashi yangu, nikifanya yale mambo yote nakuwa bie yani, si unajua? Afu watoto wadogo anakuja ante moja anakuja anaona analetea mazao unachukulia poa. Si unaelewa?
Sikiliza nikwambie. Ushaongea sana. Nishakuomba sana msamaha. Umekataa. Sawa? No sweat.
Fresh.
He? Hivi umekuja kweli?
Sawa, kwa nakutania.
Ukiniangalia mimi kiduchu naweza kuwa na wewe? Yaani wewe umemwacha mshangazi wako huko, umeacha shangazi yako huko, umekuja kwangu hapa. Mimi mwanzo nilikuwa nakuchuza tu. Mimi siwezi kuwa na wewe. Apenyani na madanga yangu, nadaiwa kodi, nadaiwa kausha damu, yani na madeni kote. Yaani mimi siwezi kuwa na wewe.
Sema ujue mshikaji wangu unaongea sana, afu katika kama maongezi yako unayoongea mimi hata point yako sasa nakuona kama mtu ambaye amekula uganga au mtu ambaye amekunywa maji ya chemba ya choo, yani si unajua. Sikize nikuelekeze kitu kimoja. Sawa. Kwanza hiyo kauli yako kuniambia kwamba kunilea ondoa. Mimi sio kilema unajua. Si unajua? Afu mimi sio mtoto mdogo yani kwamba kusema kwamba mimi unilea yani kwamba wewe unaelewa unaweza kunilea mimi. Acha madharau mshikaji wangu kiduchu. Kwa hiyo ndio inakuwa vipi sasa? Acha masiara, nisikize kwanza makozi mengine mimi sipendi yenyewe shakuwa na itikadi.
Sikiliza.
Wewe mwenyewe si unaona mshikaji wangu saa ngapi? Hebu acha masiara mengine kwa vipi ingie ndani tukasilame na kila kitu basi. Acha mambo yako bwana.
Sikiliza, humu ndani uingii. Unavyoniona mimi kiduchu naweza kuwa na wewe? Yaani wewe umelikorofisha kwa mshangazi wako unategemea uje kwangu. Hapa huwezi kuwa na mimi na majanga yangu. Yaani wewe fanya uondoke kaka, changamka. Changamsha uloto uondoke, fanya haraka.
Sema unajua ile unaona kabisa ni umechanganya mafaili yani. Alafu dakika za mwisho umeenda kuleta ushamba katika burudani, wakati wenzako wanaagiza gongo, umeenda kuagiza bia. Wenzako wanaagiza togo, umeenda kuagiza soda. Alafu wenzako wanaagiza boga, umeenda kuagiza keki. Fresh. Si ndio hivyo kauli zako?
Acha ngojea, changamka utoke, fanya haraka.
Imeisha. Ngojera zangu mimi na sahi, ngojera zangu mimi nazima hapa.
Nenda kwa mshangazi wako huko.
Ila mwana mguu unapotoka hapa. Wewe hata nikutana bakwa hadharani.
Ondoka, changamsha uloto, fanya haraka. Hii huyu vipi? Oya wewe na wewe humo ndani fanya haraka, changamka uondoke, usinichanganye. Haraka changamka. Lakini nini ondoka hii, muone sura ile. Usinichanganye nyoo.
Khaibar, huyu ni nani?
Yaani wewe unaniuliza ni nani wakati tupo wote ndani kweli mama?
Lakini huu ni usiku mzito sana.
Kweli.